La kumsubiri Bwana sio tu tendo ya kwamba nitatoka nitaenda mlimani, nitatoka nitaenda kanisani, nitatoka nitaenda kwenye ibada. Ni shauku, ni kiu, yani natembea njiani, lakini ambacho kinabeba ufahamu wangu, ningekutana na Yesu. Sawa? Yaani unapoona natoka nyumbani naenda kanisani, natoka nyumbani naenda kazini, naenda popote, kilicho ubeba moyo wangu natamani ningemwona Bwana. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ile kiu, ile njaa ambayo inatengenezeka. Yaani kwenda kwenye maombi ni maelezeo ya ile kitu ambayo iko ndani yako. Kufunga, kukesha, kuhudhuria ibada ni maelezeo ya kile ambacho kimejificha ndani yangu. Yaani ya kwamba kwa vile ambavyo natamani, siwezi kujizuia. Kwa inafika tu zamu nasema, ninawezaje? Ngoja leo nisilale nyumbani nikalale kanisani. Ninawezaje? Ngoja leo nisile. Sawa? Ukiwa unafanya bila kuwa na shauku, huo ndio unaitwa utaratibu wa kidini. Sawa? Yaani wewe unafanya kwa sababu imetangazwa ufanye. Unaenda kwa sababu imetangazwa. Unafunga kwa sababu tangazo limepita. Huo unaitwa utaratibu wa kidini ambao mara zote tunafanya hatupati matokeo. Yesu asifiwe. Unapofanya vitu kutimiza taratibu, yaani ukiona unafanya kitu usicho na kiu nacho, yaani unaenda lakini ndani yako hapana msukumo wowote, unajua huu ni utaratibu wa kidini. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini unapofanya kitu kutoka ndani, yaani tangazo la kufunga halijatoka, unajisikia tu kufunga kutoka ndani, unajisikia tu kwenda kulala kanisani ili ukutane na nani? Na Bwana. Hiyo inaitwa njaa, kiu, shauku. Kwa anaposema nafsi yangu inamngoja Bwana kwa kimya, tunasema subconscious mind, mawazo. Sawa? Mawazo, fikra, mitazamo, utashi, nia, matakwa. Tukiwa tunasemea subconscious mind, vile ambavyo unafika kwenye nafasi ambayo mawazo yako yote yanamtazama Bwana. Kwa sababu katika kumsubiri Bwana kuna kitu kwenye Kiingereza tunasema silence, kingine kinaitwa stillness. Sawa? Silence and stillness. Tukizungumza kunyamaza kwenye Kiswahili, nikifanya hivi, wewe unasema nimenyamaza. Sawa? Lakini naweza kufanya, ila kinachoendelea hapa kuna mazungumzo yanaendelea. Sawa? Mdomo hausemi, kwa maana kwamba mwili umetulia, lakini nafsi inazungumza. Haufungui kinywa kusema, lakini una mawazo mengi. Ibada ikiisha naenda mara fulani. Yaani tukimaliza tu maombi naenda kusoma kitu fulani. Tukimaliza tu maombi ninaenda kula chakula. Yaani mtu amefunga, lakini kinachomdrive ni kufanya nini? Ni kufungua. Sawa? Yesu asifiwe. Yaani masaa 10 na ngapi? 12, masaa 24. Lakini kinachoendelea moyoni anasema sina funguaje. Asemi kwa kinywa, ila moyoni anasema sitafungulia nini? Fikiri viazi vitatosha kweli? Hivi nitashiba kweli? Chai ya maziwa. Sawa? Ningepata futari. Sawa? Kwa hiyo ambacho kinazungumza ndani, anaweza akachukua kiti akakaa, asifunue kinywa kusema, lakini subconscious mind inasema. Sawa? Alafu subconscious mind, nafsi ndio tumesema ndio kiunganishi kati ya mwili na nini? Na roho. Kwa hiyo lazima roho yangu na nafsi yangu viungane. Roho yangu na nafsi yangu vinaunganikaje? Pale ambapo ninaacha kufikiri mambo ya mwili na kuanza kufikiri mambo ya roho. Tuko tukisema kumngoja Bwana, kumsubiri Bwana, nafsi yangu umngoje Bwana, maana yake ufike mahali fulani ujitenganishe na hali za dunia hii, ujitenganishe na mahitaji yako ya dunia hii, ujiunganishe na mahitaji yako ya rohoni. Huko ndo kunaitwa kumsubiri Bwana. Kwa hiyo pana possibility ya kwenda Mlima Mbeya kwa siku 7, pana possibility ya kuhamia kanisani siku zote, alafu ukawa haumsubiri Bwana. Na baada ya muda fulani utakuwa discouraged kwa sababu utasema mbona kila siku naenda? Mbona kila siku nafunga? Unafunga lakini haujafika kwenye nafasi ya kujitenganisha kwa jinsi ya roho. Kujitenga na mwili na kujiunganisha na roho. Yesu asifiwe. Haujafika kwenye zamu ambayo unasitisha mambo ya mwilini. Sio kama hauna mambo ya mwilini. Mambo ya mwilini unayo. Wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mfanyakazi, wewe ni mkulima, wewe ni mfugaji, kuku wanaumwa, sawa? Unafanya biashara, umepata hasara kwenye biashara yako. Ni mfanyakazi, umefukuzwa kazi. Ni mwanadamu, unatakiwa ule, unatakiwa uvae. Lakini unakuja kwenye nafasi ambayo unasahau ya kwamba unafanya biashara na ulipata hasara. Sawa? Unasahau ya kwamba wewe ni mwanafunzi, unatakiwa usome. Unasahau ya kwamba unatakiwa ule.
Nafasi ambayo tunakwenda kumsubiri Bwana, mtu anakuwa very empty. Nafsi ya mtu inanyamaza kimya, sawa? Inanyamaza kimya kwa maana ya kwamba hafikirii tena biashara, hafikirii tena shule, hafikirii tena masomo, hafikirii tena mambo yanayomzunguka. Anajibadilisha, anaanza kumfikiria Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo angalia, nimesema silence and stillness. Sawa? Na au kuna kitu kinasema quietness and silence. Sawa? Tunaweza kusema be quiet kwa Kiingereza, kwa Kiswahili nyamaza. Mtu anasema, tunasema be quiet, eh? Lakini ndani anasema yaani hivi mdomo hausemi ila nafsi inasema hivi, kwa nini ameniambia ninyamaze? Huyu jamaa ananidharau sana. Sawa? Yaani mimi kitendo cha kuja hapa ameona mimi sina maana, sio yeye? Ameona niambia ninyamaze. Haongei kwa jinsi ya kutoa sauti.